Habari mpenzi mtazamaji, kipindi hiki cha Sifu Nasi Leo ambacho huja kwako kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili jioni kutoka hapa Tossy Media Channel. Ukiwa nami Baraka Tossy. Na leo nipo na mgeni wangu Bwana Alison Mbwana ambaye ni mtaalamu wa mziki, lakini anapiga vyombo, lakini pia anaimba. Na leo tutazungumza mambo mbalimbali katika safari yake ya kimziki. Na tunapoanza, hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa utukufu na wema wako ambao umetupatia. Tazama muda huu tunapoenda kuanza kipindi hiki, tunaomba uweze ukatuongoza. Mambo yote yatakayozungumzwa hapa yaweze yakafanyika sawasawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Kaka Alison, karibu sana.
Asante.
Karibu sana katika kipindi hiki na tunapoanza watu wangetamani wakutambue wewe Alison ni nani? Karibu.
Naitwa Alison Francis Mbwana. Mimi ningependa tu kuongelea side ya mziki, naimba pia napiga baadhi ya vyombo. Yeah.
Okay. Wewe unapiga vyombo kama vipi? Yaani idadi ya vyombo unavyovipiga.
Mpaka sasa hivi ni viwili tu, ila japokuwa na principle moja, chombo nikikiona lazima nikipige. Kwa nina deni kubwa.
Okay. Sasa ni chombo gani na gani ambacho unakipiga?
Gitaa na kinanda, gitaa zote yani na kinanda.
Okay. Mungu akubariki sana. Maanake anapiga gitaa bass, gitaa solo, rhythm na kawaida. Nadhani wale wanaofahamu masuala ya gitaa wameelewa kabisa. Bwana Alison, sasa tunapoanza ungependa uimbe wimbo gani?
Naam. Sasa hivi tuanze na wimbo wa Don Moen, God Will Make a Way, na nitapiga gitaa japokuwa ndo hivyo napiga ila I'm still learning.
Okay. Wow.
Ila nitapiga gitaa. Ni wimbo ambao kiukweli una message kubwa sana, God will make a way. Ukiangalia safari ya mziki ambayo nilionayo mpaka sasa hivi nilipopita, kiukweli ni mkono wa Mungu.
God will make a way. Yeah. Ulikopita.
Kwa naamini hata huko mbele Mungu ata make a way pia.
Okay.
Yeah.
Na huyu ni Alison Mbwana, naye anaimba God Will Make a Way, wimbo ambao umeimbwa na Don Moen. Karibu Bwana Alison.
Yeah, asante. Oh, each new day He will make a way. He will make a way.
Haleluya.
Amen.
Oh, Bwana Alison ubarikiwe sana. Mtazamaji kule anatamani kufahamu historia yako katika mziki. Safari yako kimziki ilianzaje? Karibu umwelezee mtazamaji. Tuzungumze ni ipi historia yako ya mziki unayoweza kuisimulia?
Yeah.
Karibu.
Historia yangu ya mziki ilianza nikiwa darasa la tatu, na ilianza yani kama utani utani fulani hivi, kwa sababu kulikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tunasoma wote primary na nyumbani tulikuwa majirani. Sasa tukirudi nyumbani tunacheza wote na nini, ule utoto, marafiki, leo tunaenda kwao, leo wanakuja kwetu. Sasa nilipoenda shule, tuliporudi likizo, sasa tumerudi shule primary grade 3. Sasa siku kwenye evening vespers ilikuwa ni shule ya Kongo Adventist Primary School, CAPS.
Okay. Cubs.
Sasa nikamwona anaimba na kikundi fulani hivi. Sasa nilipomwona anaimba nikasema, ah, sasa
Huenda rafiki yako anakutazama hapo. Ni anaitwa nani?
anaitwa John Robert.
John Robert, okay?
Yeah. Sasa nilipomwona anaimba nikasema, ah, sasa mbona anaimba hapo, mimi siimbi hapo, tukirudi nyumbani tunacheza wote, we are on the same level. Ikabidi na mimi nitafute crew ya waimbaji. Nikawatafuta waimbaji. Sasa mimi nilikuwa sio mwimbaji, sijui kabisa kuimba, kwa sababu nimetoka katika familia ambao baba hajui kuimba, mama, dada na pacha yangu naye hivyo hivyo. Sasa nikatafuta marafiki, Godibe alikuwepo na mimi, mbeleni akaja Lamek, wakina Joshua Kuboja, yeah. Kwa tukaform kikundi, ndo hapo hapo nikajifunza kuimba through wao.
Wow.
Yeah.
Hapo ni katika elimu ya msingi.
Yeah, elimu ya msingi, yeah.
Okay? Kabla hatujaendelea katika elimu ya sekondari, naamini kuna wimbo mwingine unahitaji kuimba na kumsifu Mungu na pia mtazamaji abarikiwe. Karibu pia kwa wimbo mwingine. Sijui wimbo gani ambao ungetamani kuimba.
Ningependa kuimba wimbo wa Amazing Grace.
Amazing Grace, neema ya ajabu.
Yeah.
Katika vitabu vikubwa unaitwa Neema ya Ajabu. Neema ya Ajabu. Kwa nini unatamani kuimba huo wimbo?
Kiukweli nikijiangalia ni maisha yangu yalivyo, ni yale maisha ambayo yani sometimes yani najisahau na naenda astray. Sasa ni neema tu ya Mungu ambayo inani hold.
Ya Mungu, okay. Inatubidisha nasema.
Yeah,
Okay. Basi karibu.
Asante.
Na huyu ni Alison Mbwana anaimba Neema ya Ajabu, Amazing Grace. Wimbo umeandikwa na
I don't remember very well.
kuna mtu mmoja anaitwa John Newton yeye aliweka rhythm hiyo ya Amazing Grace.
Yeah.
Karibu sana.
Asante kwa kunikumbusha. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear, and grace will lead me home, lead me home.
Oh, haleluya. Bwana Alson, safari yako katika vyombo vya mziki, kupiga kinanda, kupiga gitaa, nayo ilianzeje?
Now,
Nakumbuka tumeishia katika elimu ya msingi, bado hatujaendelea, eh?
yeah. Hiyo kidogo, hiyo ndo ngumu hasa, yani hiyo ndo imenisumbua kiukweli.
Ehe.
Primary nimemaliza nikiwa sijui kupiga chombo chochote, na actually nilikuwa naimba, yani nilijifunza yani hivyo hivyo, yani kuimba kawaida. Japokuwa rafiki yangu Godibe yani tokea la tatu yeye anapiga kinanda, anapiga gitaa, anapiga, anaimba.
Anaimba. Na ndivyo tunavyotofautiana.
Yeah. Sasa tulivyoenda sekondari tukaenda shule moja Kitungwa, Kitungwa Adventist Secondary School CAS.
Okay. Kitungwa Adventist.
Sasa tulivyoenda pale, rafiki yangu yeye akapata bahati ya kupiga gitaa. Sasa kwa akanifundisha. Alivyonifundisha, kwa na mimi nikaendelea kujifunza, kujifunza, kujifunza. Mpaka sasa hivi naendelea kujifunza. Nilianza nikiwa form 2 actually, yeah. Sasa kilichonifanya mpaka sasa hivi niendelee kujifunza afu siko katika level ile kubwa kivile ni kwamba yani sina chombo. So unajua tena ukirudi nyumbani unakutana na familia ambao hawajui mziki na hawaelewi ile passion, umeona?
Yeah. Wewe chochote unachokiona kizuri katika mziki wanaona.
Wanaona mambo ya kawaida tu, umeona?
Okay.
Kwa hiyo ndio imenifanya mimi nichukue muda mrefu sana. Japokuwa ni nilivyojifunza, yani nimejifunza ile sio yani kwa contact teacher, yani through mtandao.
Okay.
Sasa Kilicho ni cost ni hichi hapa. Naangalia sana videos, najifunza, ila sina chombo cha kufanyia mazoezi.
Mm. Cha kufanyia practice, okay?
Kwa hadi nirudi shule,
Uje ufanye practice na zile video hazipo.
ndo nafanya practice. Na zile video hazipo. Nilichokuwa nafanya nilikuwa naandika.
Okay?
Nilijifunza hiki hiki na hiki, naangalia video naandika naandika. Nikifika kule shule ndo nafanya practice.
Wow.
Umeona? Ila saa imeenda hivyo imeenda hivyo na hapo saa nilivyomaliza
Mm.
O level nikarudi nyumbani.
Eh.
Nilivyorudi nyumbani kutafuta gitaa ilikuwa ni shida. Koo yani nikaa nakosa gitaa. Sasa nawaza nitafanyeje, nikasema basi kwa vile gitaa sipati, basi nihamishe nguvu zangu zote kwenye kinanda.
Na unawaza utafanyaje? Eh. Kwenye kinanda.
Kwenye kinanda.
Kinanda kilikuwa wapi kinapatikana?
Kinanda hapo sasa nilikuwa ni mzurulaji.
Mm.
Leo niko kanisa hili, kesho kanisa lile. Nyumbani hakuna kinanda, sasa nitafanyeje?
Ukaanza kuzurura nia ikiwa moyoni.
Kuzurura nia ikiwa moyoni.
Okay.
Koo nafanya kazi zangu haraka mapema, naenda leo kanisa hili, leo kanisa hili, leo pale, leo pale. Sasa nikakuta hata na watu, ambia, wataka kujifunza gitaa?
Eh.
Kinanda, sawa. 50,000, toa 50,000, sijui ujifunze sijui kwa mwezi sijui gani. Alafu bado tena nakupa ratiba ngumu.
Eh, ambayo unaona kabisa eh.
Kawa naona tabu kiukweli. Kwa hiyo yani safari ilikuwa ngumu sana. Mpaka sasa hivi yani kinanda siko vizuri kivile kwa sababu ile touch, yani ile contact na kinanda hakuna.
Ah, okay.
Yeah.
Lakini Kitungwa, shule ya Kitungwa unaweza ukaisemea imekusaidia kwa kiasi gani katika safari yako hii, safari hii ya muziki?
Ningesema tu, ningependa kusema kwamba yani bila shule ya Kitungwa, bila mimi kwenda Kitungwa, nahisi nisingekuwa hapa nilipo, nisingekuwa nafahamu vitu vingi vya mziki.
Eh.
Kulikuwa na uhuru fulani hivi ambao walitupa wa kimziki, yani kiasi kwamba kwaya inakuwa controlled au inaendeshwa na wanafunzi.
Mm. Wanafunzi, okay.
Kwani mwalimu wa kwaya ni mwanafunzi, umeona?
Mwanafunzi.
Arrangement za nyimbo, upigaji wa vyombo ni wanafunzi. Kwani ile kiukweli yani imetu build up.
Imesaidia sana.
Nikiangalia marafiki zangu kina Lamek, kina Godibe, kina Caleb, wote yani sasa hivi yani wako katika sehemu fulani hivi ambao wanasema without Kitungwa tusingekuwa hapo.
Okay, nafurahi sana kusikia hivyo.
Yeah.
Lakini Bwana Alson, wewe una arrange nyimbo na kuandika.
Yeah.
Historia yako katika uandikaji wa nyimbo na kuarrange ikoje?
Hapo kuna vitu viwili, kuna kuarrange na kuna kuandika nyimbo. Kwenye kuandika nyimbo,
Aha. Eh. Au tuanze kwanza na kuandika. Ulianza lini kuandika nyimbo?
kuanza kuandika nyimbo nilianza hiyo hiyo darasa la tatu nilipoanza.
Aha.
Sasa wimbo wa kwanza kuandika, watu walinicheka.
Eh.
Mpaka sasa hivi yani nikiukumbushia hivi au marafiki zangu wakinikumbusha mwenyewe nacheka sana.
Eh, eh. Huo wimbo unaweza ukaukumbuka ulikuweje?
Hebu kwanza niukumbuke. We are passengers, passengers, passengers in this world. Nahisi naishia hapo.
Lakini ni mzuri, nimeusikia tu melodi yake nzuri. Hakikisha unafanya kitu katika huo wimbo. Sasa unadhani ni kwa nini walikuwa wanacheka?
Wao waliona mbaya na mimi nikaona mbaya, nikakata tamaa kuanzia hapo, nikaacha kabisa. Nikasema mimi bwana siwezi kuandika nyimbo. Ila
Eh.
nilivyokuwa Kitungwa, nilikutana na rafiki Mary Claudia.
Ehe.
Sasa yeye alikuwa ni akikaa hivi dakika 5 tu keshaandika nyimbo wa Kiingereza una rhyme kabisa
Kashaandika. Kama mashairi.
kama mashairi.
Traditional poems, okay?
Sasa ikabidi tu nivunje ukimya nimuulize, ndugu yangu kulikoni?
Eh. Unafanyeje
Unafanyaje fanyaje ndani ya dakika 5 unatoka na nyimbo? Kaniambia unatakiwa uwe na deep feelings kulingana kuhusu kile kitu ambacho unataka uandike, na ukimwomba Mungu
kuhusu wimbo?
Mm.
Mungu anakusaidia unaandika kitu ambacho kina ujumbe halisi ambao unatakiwa ufike kwa watu.
Kwa watu.
Yeah.
Hakika. Na mimi nakubali hivyo.
Yeah.
Nakubali. Vipi kuhusu kuarrange?
Kwa range sasa hapo napo Kitungwa, yani Kitungwa imenifanya nijue mambo mengi sana. Sasa kwenye kwaya tulikuwa tuna mfumo fulani hivi wa magitaa, na hiyo ndio ilinifanya mimi nifahamu gitaa.
Eh. Mhm. Eh.
Sasa tukataka kutransform kidogo, yani tuimbe mziki mwingine.
Mm.
Sasa arrangement tulikuwa tunafanya wote, yani tunakutana hivi, tunakaa, tuna arrange ya kwanza iendaje, yani tuna share ideas, umeona wote.
Yeah, okay. Mawazo.
Ehe. Sasa kuanzia hapo mimi nikawa najua kwamba arrangement watu wanakutana wanafanya arrangement wote kwa pamoja hivi. Sasa nilipomaliza
Mm.
O level ile likizo pale, nikaangalia video fulani hivi ya kapela, kikundi fulani hivi cha kapela, hata sikumbuki ni kikundi gani, ila sasa mwishoni pale wakawa wanatoa remarks kwa mtu ambaye amearrange.
Eh. Kikundi gani? Ni acknowledgements.
Wanamu acknowledge fulani kwamba yeye ndo kafanya arrangement zote.
Mm.
Kasema hivi kumbe mtu mmoja anaweza kafanya arrangement zote. Basi kasema kwa nini sasa mimi nishindwe?
Nishindwe mpaka nilete jopo.
Mpaka niletwe jopo. Kwa hiyo ikabidi nikae niangalie namna ambayo naweza nikafanya.
Mhm.
Nikajaribu jaribu hapo, ila sema nilikuwa na arrange ki so unajua mwanzo mgumu.
Mm. Kwa hiyo safari ikawa hivi mpaka sasa.
Safari ikawa hivyo. Ila kikubwa ambacho ningependa kusema kwenye kuarrange,
Mm.
huwezi ukaarrange kitu chako kabla hujasikiliza vya wengine.
Okay.
Kwa hiyo kilichonisaidia ni transcribing. Nilikuwa nasikiliza nyimbo zingine naona kwamba hapa alienda hivi, alienda hivi, alienda hivi, alienda akapiga chord fulani, akaenda hivi hivyo.
Mm. Alipiga do re mi fa. Okay.
Kwa hiyo ukisikiliza zile zingine inakubuild wewe kufanya nani.
Mm. Inakusaidia. Okay.
Kwa hiyo wimbo wangu wa kwanza kuarrange ni arrange nikiwa advance.
Okay.
Kwa hiyo.